Uhali gani? Hii ni taarifa mpya kutokea TFF baada ya mvutano baina ya pande mbili kati ya Yanga na mchezaji Feisal Salum Toto. Sasa leo Januari 7 Jumamosi, TFF imetoa taarifa ya kusema kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote mbili Yanga na Feisal Salum ziliwasilishwa na wanasheria wao. Hiyo ndio taarifa ya leo imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari wa TFF, leo tarehe 7 2023. Kwa hiyo TFF wameamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji halali wa Yanga. Nini kinafuatia baada ya hili? Basi tusubiri mpaka Jumatatu tarehe 9 hapa hapa NTN tutawajuza nini kinachoendelea. Mimi naitwa Nicholas, usisahau kusubscribe hapo chini. I'm out.